Hasa wanaume tusongeni hivi. Please jamaa. Wanaume tusongeni hivi.
Wanaume kivi sasa hivi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Ni fursa adhim ambayo kwamba tuko nayo kwa kumpata Sheikh Yusuf.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza mimi ndio mwenye furaha zaidi na nawashukuru kwa muda mchache huu ghafla na mmeweza kukubali kuja kunisikiliza. Mimi kwa hilo nawashukuru sana na appreciate kwamba alhamdulillah mmeweza kukatiza zile kazi zenu mkaja mkanisikiliza. Kwa kweli mimi nikiwatazama nyinyi naona nyinyi ndio yani nguvu ya jamii, yani mujtamaa wetu ni nyinyi. Hapa nyote takriban kwenye miaka 20 na hivi 18, 23, hakuna watu wa miaka 30 hapa, labda mmoja wawili. Kwa hivyo bila shaka nyinyi ni miaka 20 inayokuja mtakuwa rijal biidhnillahi taala. Hatutohitaji yoyote kutoka kokote nje aje atuendeshe jamii yetu, tutakuwa sisi wenyewe. Na ni muda mrefu watu wengi walikuwa wanalaumu, wanasema Kibokoni hivi, Kibokoni hivi, lakini tusiwe ni wale ambao wanapoona yale si mazuri tayari kuzungumza, na tukiona mabaya tuyanyamazie. Nataka kuambia shukran, jazakumullah khair. Twafurahi kama vile watu walivyoudhika kusikia maneno mengine yakiongezwa ya urongo, mengine ya ukweli, lakini leo twashuhudia wenyewe kwamba watu wamejitokeza wenyewe, watoto wa kike alhamdulillah, jazakumullah khairan, kuweza kuendesha mujtamaa wenu, kuenda kujiinua. Na biidhnillahi taala, mimi si mwanasiasa na sina nguvu kama vile watu wanavyofikiria, lakini biidhnillahi taala tutasaidiana na nyinyi biidhnillahi taala, tutaleta mabadiliko, hata kama ni kumwangalia mmoja mmoja, tumwangalie, tumuinue kimaisha. Ni ujumbe nachukua ahadi mimi nitafikisha kwa wale mimi nawajua mmoja mmoja. Tushaanza sasa hivi, tuko na program yaitwa AQ with youth ma shabab, Abdulqader ma shabab. Leo tuko na program ya tatu, leo tumemsaidia kijana mmoja pale, lakini inshallah mimi nitamwambia Sheikh aandike yale majina, tuangalie wale ambao labda wameoa, mtu ana mtoto na hana kazi ama ana kazi kidogo, tuweze kuwasaidia. Kwa kweli mimi nakubali kwamba kukaa kwenye mamimbar sisi kama mashehe kuzungumza na kupiga kelele na kulaumu na kusema hii haram hii halal haitoshi. Lazim tuje kwenye ardhul waqi, tutembee. Ilikuwa ni wajibu wetu toka zamani tuje tuingie mitaani tukae na nyinyi, lakini Mungu alikuwa amepanga iwe sasa hivi ndio tuweza kuja.
Takbir.
Kwa hivyo kwanza tunashukuru, tunasema shukurani zote zarudi kwake Allah Azza wa Jalla. Hapa hakuna kwamba watu wafanya haya kuna kiboko kilitumika wala nguvu, la, mliamua wenyewe tu. Na mimi nataka kuambia ndugu zangu, dunia hii tunaoishi ni mapito wallahi. Sisi hapa sote hapa tusubiri tu mwito mmoja, siku yako ifike, malakal maut aje uondoke. Kipindi ni kichache sana, hata ukiishi miaka 70 Sheikh, hii Kibokoni hapa kuna watu na watu wameondoka ambao ni wenyewe wanati hawapo, na sisi twenda huko huko tu. Sasa ule muda mchache tuko hapa duniani ndugu zangu, lazima tutafute ile furaha, na hakuna furaha ndugu zangu katika hii dunia mpaka wewe uamue kuishi katika hii dunia kwa mujibu vile anavyotaka nani? Allah Azza wa Jalla. Sisi ni Waislamu, tuitafute furaha sisi wenyewe kwa kufanya yale ambayo Mungu atakuwa na furaha na sisi. Tufanye kazi za halali za mikono yetu, tutafute riziki, tuoe, tuzae, tulee watoto wetu, tuwasomeshe, tujiinue. Kila ambaye ajiona ana nafasi, ana opportunity ama fursa ya kuweza kusoma asome. Kila anayefikiria kwamba mimi hamu yangu nataka kuwa kiongozi, asivunje hiyo fikra yake, awe atakuwa kiongozi na inshallah Mungu atamfanya kiongozi. Almuhim tuishi na furaha hapa duniani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Siwezi kuhesabu mimi kwa ujumla hawa, lakini nina 20,000 yangu mwenyewe nitatoa nimpe Sheikh, hata kama kila mtu apate 500 biidhnillah taala. Allah yubarik fikum wa jazakumullah khair wa barakallahu fikum. Haya, mimi ni maneno yangu ni haya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wetu tumpa shukrani kwa hilo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjazie khairi inshallah na azidi kumpa moyo inshallah ili aweze kuokoa mujtamai wetu kwa jumla, si tu katika eneo letu la Kibokoni, mpaka pwani mzima na mpaka Kenya nzima inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Angalia, mimi sidhani, mimi nimeuliza huu wako wangapi hawa vijana, akaniambia wako karibu 90. Umefahamu?
Lakini mimi nasema wale waliokuja hapa wako 120. Hii zawadi ni ya wale waliokuja hapa. Sidhani kama kuna fujo. Kwa hivyo nyinyi mtasajiliana majina wale ambao wako na mimi hapa. Mtaandika majina jamani, kwa sanzi zenu msitupigie shehe wetu bwana.
Tuna furaha kubwa leo. Tuna furaha kubwa kufikiwa na wewe Bwana Yusuf, tumefurahi sana. Sisi wamama pia hatukujiweka nyuma, tuko pamoja na watoto wetu. Kwa hivyo ujue sisi pia tuko pamoja.